Anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii siyo sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidugu ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize, hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake, na dini zote zinatuambia hivyo, kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki hata kidogo, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita.
Mimi nilikuwa mgombea ubunge wa mwaka 2015 hapa wa CCM. Watu wasisahau. Na 2014 nikiwa mjumbe wa baraza kuu tulikuja kuomba kura za chama tukashindwa. Uongo kweli? Na wananchi walikuwa na ajenda zao kama 15, 16 ambazo Dr. Samia kesha timiza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mlisemaje mwaka ule 2015 tukigombea? Asenga tumekiadhibu chama kwa sababu barabara ya lami Ifakara Kidatu haikamiliki, umeme unakatika, hatuna maji, hatuna vituo vya afya, hatuna zahanati, hatuna sekondari na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, hayo mambo uliyasema 2015 nikiwa candidate wa CCM. Tukapigwa hapa, wamama wakalia, nikawabembeleza, nikarudi CCM makao makuu kufanya kazi na baadaye nikaenda kuwa dasi. 2020 wenyewe wakaniomba rudi, nikawauliza ajenda ni zile zile, hazijatekelezwa na iko chama mlikokichagua? Wakasema bado. Sasa leo tunauliza swali, mama katimiza hajatimiza? Na Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili unaweza ukafanya mambo yote, barabara ya lami ya Ifakara Kidatu hujajenga, mbunge unaondoka. Angalia trend, wabunge wanne wa nyuma wote miaka 5 unatembea. Na wakasema mbunge atakayejenga mitano tena. Uongo kweli? Msisahau mliosema kwenye mikutano wakati tunaomba kura. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie barabara ya lami tayari, kiwanda cha sukari tayari, na tumepata barabara nzuri ya standard. Mheshimiwa Rais, nataka niwashukuru Wizara ya Ujenzi, nishukuru wasimamizi mkandarasi TEKU, watu wa Reynolds Company na contractor Reynolds Company wale tuliokuwa tunawasumbua kila siku tukienda Dodoma, nikipita pale, kwa nini barabara haikamiliki? Mpaka nikagalagala kwenye matope. Uongo kweli? Kwa sababu nikajua wakati tunaomba kura tulisema haijajengwa hii hatutagombea tena. Nikajua Ifakara tunanongwa, hili la kwanza. Nikagalagala kwenye matope, nikawa nawapitia yule Ronen atashahidi mzungu yule Ronen ni Mwisraeli, kila siku namsumbua barabara ile. Na Mheshimiwa Rais, tunamuomba huyu atakaa hapa mwaka mzima atusaidie barabara zote za mitaa zinazoingia kwenye barabara kuu ili kuilinda barabara ile. Ni watu wazuri na tunawashukuru sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukazunguka tunawaambia wananchi juu ya miradi tulioleta kwa sababu ya kutokana na 2015. Na tunavyowaambia Mheshimiwa Rais, umejenga kiwanda kina share serikali bilioni 650, barabara bilioni 150, mradi wa maji bilioni 24. Tunawauliza, hata juzi nilikuwa Mkula nawaambia, mnajua maana ya bilioni? Tukizipanga zinafika wapi au mnasikia tu?
Nikawaambia milioni 1 ukizipanga panga 10, ukaziweka 10 mara 10 ni milioni 100 unaweka kwenye kiroba. Viroba vikiwa 10 ni bilioni 1, inajaa kwenye kirikuu. Kirikuu si mnakijua? Virikuu vikiwa 10 ni bilioni 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama katupa bilioni 150 za barabara, ni sawa sawa ametupa gari za virikuu zilizojaa pesa 150. Piga makofi kwa Mama Samia. Na ndio maana kutokana na pesa zote ambazo Mheshimiwa Rais umetuletea, tulivyokuwa tunarudi baada ya bunge tunaona miradi haiendi, tukagombana hapa na halmashauri.
Ilikuwa na hekari 49,000 Mheshimiwa Rais. Kipindi Lukuvi waziri wa kilimo alikuja na alichukua hekari 9,000 kwa ajili ya kuwarudishia wananchi. Lakini zaidi ya miaka 20 yule mtu ana hekari 40,000 hajatumia hata hekari 1,000, na sisi wananchi wa Ulanga tunaendelea kuteseka kutafuta maeneo ya kulima. Mheshimiwa Bashe huko hapa na Mheshimiwa Rais, naomba ukalitazame hili kwa sababu wananchi wa Ulanga kutokana na changamoto ya bonde Mto Kilombero tutakuwa na changamoto ya sehemu ya kulima Mheshimiwa Rais. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, kuna changamoto na naibu waziri wa nishati yuko hapa. Kuna wananchi wangu ambao walipitiwa na mradi mkubwa wa umeme kutoka Kihansi kwenda Ulanga, walitakiwa kulipwa fidia Mheshimiwa Rais. Nimesikia wenzangu wa Ifakara wamelipwa, kuna wananchi zaidi ya 700. Imekuwa ni changamoto kubwa, kila nikienda kwenye mkutano naulizwa Mheshimiwa Rais, na kama unaweza kutoa maelekezo kwa waziri wako Mheshimiwa, kwa sababu ni tajiri yetu, nitakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la mwisho nimalizie Mheshimiwa Rais, wewe ni mama yetu. Tunaweza tukawa tunakula tunalala, lakini hatumuoni mama. Mimi naweza nikawa mama, lakini Wakamba, Mheshimiwa Rais, mama yetu ni wewe. Tunakuomba ikikupendeza, siku yoyote ukipata nafasi, wananchi wa Ulanga hatukudai, isipokuwa tunaomba, tunatamani kukuona na wanatamani kukusikia rais wao. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana jamani.
Leo ni siku ya tano katika ziara yako mkoa wa Morogoro. Tumeshuhudia unapita maeneo mbalimbali, wananchi namna wanavyojitokeza. Nataka niseme tumepita maeneo mengi, lakini Morogoro ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma kero sugu ambayo ilikuwa inadhoofisha wakati mwingine ni swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia wakati mwingine bajeti ya Wizara ya Maji ilikataliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tulishuhudia mama zetu wakiwemo wa Ifakara, Mlimba, Malinyi, Ulanga na maeneo mengine, wakati mwingine hata in your face makeup haikai kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ndoa za mama zetu ziliteteleka. Mheshimiwa Rais, tulishuhudia ziara za viongozi wakuu walikuwa wakipokelewa na madumu ya maji, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, ulivyoingia ukaasisi kauli mbiu yako na ukaapa kwamba unakwenda kumtoa mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji. Ulisema ya kwamba wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, ulienda mbali ukatupa malengo Wizara ya Maji itakapofika 2025 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini lazima itimilike. Mheshimiwa Rais, kwa eneo hili la Ifakara mahitaji ya maji kwa mji wa Ifakara ni lita milioni 9, lakini kwa muda
Jana ulitufanyia jambo kubwa katika upande sisi wa Wizara ya Viwanda na Biashara kufungua extension hii substation ya umeme ya megawati 18 ambayo matumizi ya sasa ya hapa Ifakara ni wastani wa megawati 6. Bado kuna balance ya megawati 12 ambayo hii inaipa fursa watu mbalimbali katika kufanya uwekezaji katika upande wa viwanda wasiwe mashaka na mashaka. Tushukuru sana Wizara ya Nishati kwa kazi hii kubwa ya usimamizi, lakini chini ya maelekezo yako. Niwaombe Watanzania tutumie fursa hii ya uwekezaji kwa lengo kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Rais, lakini jambo lingine hapa kulikuwa na kiwanda cha kihistoria kinaitwa Mang'ula Machine Tool. Jambo hili Mheshimiwa Rais, kiwanda hichi vijana wa Ifakara na maeneo ya jirani Walikuwa wakipata fursa kupata ajira katika eneo lile. Mheshimiwa Rais, serikali yako sasa inaanza ukarabati wa kiwanda kile. Katika awamu ya kwanza tutakarabati majengo, lakini hata hivyo tutaleta mafundi kutoka kule Kilimanjaro Machine Tool waje kubadilisha, kurekebisha ile mitambo. Nia yangu kubwa ni kwamba katika maelekezo yako watu wa Mang'ula, watu wa Ifakara warudie tena historia yao ambao kiwanda kile kilikuwa kinachagiza uchumi wa eneo hilo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu.